Siku ya wajinga duniani inayoadhimishwa Aprili 1 kila mwaka imekuwa ikiadhimishwa kwa karne kadhaa na tamaduni tofauti, ingawa asili yake halisi bado ni siri. Mila ya siku ya wajinga ni pamoja na kuwadanganya watu au kuwafanyia au utani wa vitendo mbalimbali. Wakati historia yake halisi imegubikwa na siri, kukumbatiwa kwa utani wa siku ya wajinga wa Aprili mosi na vyombo vya habari kumehakikisha maisha marefu ya likizo hii isiyo rasmi. Je, siku hii iliasisiwa lini na kwa madhumuni gani? Baadhi ya wanahistoria wanakadiria kwamba siku ya wajinga ilianza mwaka 1582, wakati ambapo Ufaransa ilibadili kalenda Julian na kuhamia kwenye kalenda Gregorian. Kubadilika huku kwa kalenda kulibadilisha tarehe za mwaka, na hivyo nchi hiyo ikaanza kusherekea mwaka mpya Januari mosi badala ya Aprili. Lakini kwa bahati mbaya maamuzi hayo ya kubadili kalenda ya mwaka yaliyofanywa na Papa Gregory wa 13 hayakuwafikia wananchi wote wa Ufaransa. Na badala yake baadhi wakaendelea kusherekea mwaka mpya Aprili mosi. Hivyo basi, waliosherekea mwaka mpya Aprili mosi waliitwa wajinga na siku hiyo ikaitwa ya wajinga. Watu ambao walichelewa kupata habari au walishindwa kutambua kuwa mwanzo wa mwaka mpya ulikuwa umehamia Januari 1 na waliendelea kusherekea katika wiki ya mwisho ya Machi hadi Aprili 1, wakawa wanafanyiwa utani na uongo wakiitwa wajinga wa Aprili. Miza hiyo ilikuwa ni pamoja na kuwekewa karatasi zilizochongwa kwa muundo wa samaki migongoni mwao na akiitwa Poisson du Avril, yani samaki wa April, iliyosemekana kuashiria samaki wachanga waliovuliwa kwa urahisi na mtu anayeweza kuadaiwa kwa urahisi. Wengine wanaihusisha siku hii na sherehe za Warumi zilizoadhimishwa Aprili mosi, ambapo watu walivaa nguo za ajabu na za kuchekesha wakati huo. Ilianza kusherekewa Machi 25 na kumalizika Aprili mosi. Baadhi ya wanahistoria wa Uingereza wamehusisha sikukuu hii na sherehe zinazofanywa kila Aprili mosi nchini India, ambapo watu walirushiana vitu na kuchafuana kwa keki ya urangi kama sehemu ya utani. Siku ya wajinga duniani ilienea kote Uingereza wakati wa karne ya 18. Huko Scotland mila hiyo ikawa hafla ya siku mbili, ikianza na watu kutumwa kufanya vitu visivyowezekana na hata wengine kuwekewa mabango kama ya nipige mgongoni au kuwekewa mikia bandia. Kama ilivyo siku ya afya duniani, baadhi ya taasisi kubwa duniani nazo huadhimisha siku ya wajinga na kuwaweka mtegoni maelfu ya watu. Mwaka 1957 televisheni ya Uingereza BBC ilionyesha kipande kifupi cha video katika kipindi cha Panorama kinachoonesha wakulima huko Swiss wakivuna tambi. Dakika chache baada video hiyo kurushwa, mamia ya wananchi walijaa katika ofisi za shirika hilo la utangazaji wakitaka kujua aina hiyo ya kilimo cha tambi. Mwaka 2008 BBC kwa mara nyingine tena walirusha video fupi ilionyesha penguin, yani ndege mnene wa majini asiyeweza kuruka juu, wakiruka angani, na taarifa hiyo ilieleza kuwa wanyama hao wanakimbia hali ya hewa ya bara la Antarctica na kwenda Amerika ya Kusini. Kiasili penguin hawezi kuruka. Mnamo mwaka 1992 redio ya kitaifa ilitangaza kwamba rais wa zamani Richard Nixon alikuwa akiwania urais tena. Hata hivyo ukweli ni kwamba aliyekuwa akizungumza alikuwa ni mwigizaji tu na sio Nixon. Na sehemu hiyo ilikuwa kisa cha uongo kuwapumbaza watu siku hiyo ya wajinga duniani. Mwaka 1996 kampuni inayomiliki migahawa ya Taco Bell iliwahadaa watu kwamba imekubali kununua kengele ya kihistoria Liberty Bell huko Philadelphia Na ingebadilisha jina la kengele hiyo ili kuitwa Taco Liberty Bell. Kwa mtu wa kawaida, jihadhari usije ukatiliwa chumvi kwenye chai na sukari mchuzini. Kunao pia wanaovusha mipaka na kuongeza pilipili katika poda kujipodoa, ili kuwanasa watakaopatikana kuwa wajinga wa April. Chanzo cha taarifa hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.